Nitaenda kumzungumzia nyoka hatari zaidi kuliko nyoka wote Afrika, ambaye ni Black Mamba. Black Mamba tulimuona mwanzo kabisa kule. Black Mamba kwa Kiswahili anaitwa KOBOKO. KOBOKO ni nyoka hatari sana. KOBOKO au Black Mamba ni nyoka ambaye ana uwezo wa kusababisha kifo kwa mwanadamu kwa muda wa dakika 2 mpaka dakika 5. Na mtu akisurvive sana basi anaweza akafika hadi dakika 10. Kwa sababu gani? KOBOKO yuko advanced kwa vitu vingi sana. KOBOKO ana uwezo wa kuproduce aina mbili za sumu kwa wakati mmoja. Sumu yake inaitwa neurocardio venomous. Ni muunganiko wa sumu mbili kwa wakati mmoja. Ana produce neurotoxic pamoja na cardiotoxic. Cardiotoxic ni sumu ambayo inaenda kushambulia moyo na kustopisha mapigo ya moyo, lakini kwa wakati huo huo neurotoxic inaenda kwenye mfumo wa ufahamu. Kwa hiyo kwa wakati mmoja una paralyze na mapigo ya moyo yanasimama. Ndio maana ana uwezo wa kusababisha kifo kwa haraka zaidi. Ila Black Mamba huwa hashambulii sehemu nyingine tofauti na kwenye utosi. Labda umekutana naye yani kwa ghafla sana, ndo anaweza akakurupuka na kushambulia popote. Ila akiwa katika kuwinda, Black Mamba anashambulia kwenye utosi. Na nyoka huwa anashambulia kwa swala moja tu, kwa ajili ya kujidefense. Ila Black Mamba ana kill for fun. Yani yeye anaua ili mradi tu, yani basi, yani ameenjoy, ana kill for fun. Na yeye Black Mamba yuko very sensitivity, ila ndo nyoka pia mwenye spidi zaidi kuliko nyoka wote Afrika. Black Mamba ana uwezo wa kukimbia kilomita 20 hadi 25 kwa saa moja. Pia ana uwezo wa kudetect movement ya mwanadamu akiwa umbali wa mita 5 mpaka mita 10. Na ni kwa sababu nyoka wote huwa wana ignore stationary object. Mfano, unaona bro alivyosimama hapo. Akitokea nyoka anaweza akampita huyu kaka hapa hivi, asimfanye kitu chochote. Lakini unaona madamu anavyotembea, anatengeneza vishindo. Kwa hiyo nyoka akiwa umbali wa mita 3 mpaka mita 5 anakuwa tayari ana sense kile kishindo na kutambua uwepo wa nani, wa madam katika ile eneo. Ila Black Mamba yeye mpaka mita 10 ana sense kile kishindo. Na ubaya zaidi, Black Mamba kile kishindo anachokisense ana approximate na kg ulizonazo. Kwa hiyo anapokuja kukufanyia, anapokuja kukuattack, ana inject venom according to your kg. Kwa hiyo ni hatari, na ndio maana huyu nyoka anaogopeka sana. Na Black Mamba ukimwangalia mwili wake ni wa grey, ila ni kwa nini ameitwa Black Mamba? Na ni kwa sababu yeye ndani ya mdomo ni mweusi. Na kama nilivyowaambia hapo awali, nyoka hatari zaidi anapatikana South Africa, ambaye jina lao huyu, kuna Black Mamba, kuna Green Mamba, kuna Jameson Mamba. Hizo ni species za mambas. Lakini neno mamba halihusiani na neno la Kiswahili. Neno mamba ni kutoka katika traditional language kutoka South Africa, katika kabila la Zulu. Wao wanaita imamba, ila kuna wageni walishindwa kusema imamba, wakawa wanasema mamba, ndo jina likaanzia hapo mamba, ndo mpaka leo tunatumia hilo neno mamba. Kwa hiyo ukisikia mtu anakuwa confused kulingana na kusikia neno mamba akadhani labda ni mamba mweusi, unaweza ukamwelekeza kwa namna hiyo. Na Black Mamba ana uwezo wa kulipiza kisasi kwa njia mbili, kwa kukimbiza mtu, kukimbiza gari au kunata chini ya uvungu wa lile gari. Mfano, unatoka hapa unaenda labda Songea, umepita katikati huko, imefika usiku, umekutana na nyoka amesimama katikati ya barabara. Kwa sababu Black Mamba yeye ana uwezo wa kusimamisha robo tatu wa mwili wake, anaweza akatumia mita 3 mpaka mita 4.5 kusimama juu, na yeye anakuwa urefu wa mita 5 mpaka mita 6. Kwa hiyo ile mita 3 mpaka mita 4.5 anakuwa ni mrefu zaidi ya yule. Sasa hiyo simama, unaendesha ile gari, nenda ukimgonga na yule nyoka akawa hajafa, akanata chini ya uvungu wa gari, unaweza ukasafiri naye umbali mrefu sana, kwa sababu Black Mamba anakuwa na uwezo wa kumaintain au kupambana na lile joto chini ya uvungu wa nini. Haijajulikana kwamba ni mechanism gani inayomsupport Black Mamba kupambana na lile joto kwenye gari. Na yeye Black Mamba unapokuwa umemsafiri naye umbali kama huo, sehemu ambayo itakuwa ni mbaya zaidi ni sehemu ambako utasimamisha gari. Mfano, kuna mtu anataka kujisaidia au kuna foleni au unataka kununua kitu. Kwa hiyo unapokuwa umesimamisha ile gari pap, na yeye ndo anafanyaje? Anatoka kwenye ule uvungu wa ile gari akiamini kwamba kuna mtu anafanyaje, anashuka kwenye gari.
Kwa hiyo kama unapenda kuweka mkono nje kama mimi nikisafiri napenda niweke mkono nje nichungulie, yani dirisha liwe wazi. Kwa hiyo kama ni kama hivyo, umekutana na situation kama hiyo, huyo nyoka ana uwezo wa kuingia kwenye dirisha na akaanza kushambulia. Ubaya zaidi, Black Mamba ana uwezo wa kuattack watu 10 hadi 15 kwa wakati mmoja, kwa sababu anakuwa ana front fixed fang, meno ambayo yameshikana na fizi. Kwa hiyo meno yake yako very strong kuliko nyoka wengine, ndio maana yeye ana uwezo wa kuattack watu wengi zaidi. Kwa hiyo Black Mamba ndo nyoka hatari zaidi kwa Afrika, japo duniani kuna spishi nyingi, hatuwezi kumtem Black Mamba kama yeye ndo nyoka hatari kama kuliko wote duniani, ila kwa Afrika ndo nyoka wetu ambaye ni hatari sana. Karibu. Njia ya kujilinda dhidi ya Black Mamba ni ngumu sana kupambana na Black Mamba kwa sababu ya uwepesi wake, spidi aliyoko nayo na uwezo hata wa kutambua uwepo wa mwanadamu. Kwa sababu ukienda porini, hawa hawakai karibu na mazingira ya mwanadamu, wako porini sana. Umeenda porini sana, uko umbali wa mita 10 na karibia na yeye, yeye tayari yuko plain, kuna vichaka vingi, kuna miti mingi, kwa hiyo unaweza usimuone na yeye akawa amekuona kwanza. Na watu ambao walifanikiwa kujilinda dhidi ya Black Mamba ni watu wa Tabora kwa Tanzania, na hata sehemu zingine walifanyaga hiyo njia. Watu wa Tabora walienda kubeba vyungu vyenye uji wa moto au maji ya moto na kujitwisha kichwani. Sasa wanaume ndo walikuwa wanafanya hicho kitu. Na mpaka sasa hivi ukienda Tabora kuna baadhi ya sehemu sana sana za karibia na maporini wanaamini kwamba Black Mamba yupo. Ukienda kwa mtendaji unakuta kuna nyumbani kwake kuna horn speaker. Kuna watu wanakuaga sehemu za porini, wakishaona kabisa Black Mamba hayuko katika hali nzuri ya hasira, kwa hiyo anaweza akashambulia yoyote ambaye anaweza akawa karibu katika yale mazingira. Wanatangaza, bwana, leo Black Mamba achafukwa, leo hakuna kufanya movement yoyote nje. Kwa hiyo kwa kama wewe mzazi unahitaji labda kufanya huduma fulani katika familia yako, inabidi uchemshe uji au maji ujitishwe na chungu kichwani, ili anapokuja akikung'ata kwenye utosi anaingia kwenye ule uji wa moto, na ule uji si lazima utamchubua mdomo. Na yeye niliwaambia pale kwa mamba kwamba reptiles member wote wanasumbuliwa na nini? Na vidonda na sio ugonjwa. Kwa hiyo anapochubuka tayari kile ni kidonda, kwa maana yake ni lazima atapata matatizo, hataweza kufanya chochote, na ni kwa sababu anatumia muscles kwa ajili ya kuendeleza maisha yake. Kwa hiyo akipanua mdomo kwa ajili ya labda kumeza kitu atashindwa. Kwa hiyo unakuta atatulia, mwisho wa siku atakufa.
Kaole Snake Park bwana, unaweza ukawapata kwa Instagram, Facebook, uko kwa jina moja tu la Kaole Snake Park, na nambari zao za simu ni 0747 03 994 mwisho 2, yani 0747 00399 42. Hapo ni Kaole Snake Park. Njoo na wewe uweze kujifunza vitu vingi sana, ukapate kujifunza juu ya nyoka wengi ambao wanapatikana ndani ya bara la Afrika. Ni kushauri wewe kama Mtanzania ambaye unapenda utalii na vivutio vya ndani mwa taifa lako, basi upate kufika na wewe siku moja ndani ya Kaole Snake Park upate kujifunza vitu vingi, uone ni nyoka gani ambao unaweza ukamshika na ukacheza naye kama umebeba mtoto tu, na usiwe na shaka yoyote. Karibu Snake Park, na sisi hapa ni Sport King Tanzania. Hala.